Haswa ikitegemea kwamba hapa kwenye ubingwa sana.
Mabadiliko ni nafasi ya kwanza na ya pili, sababu nafasi ya tatu na ya nne itakuwa inasimama hivyo. Pia mabadiliko yatakuwa katika nafasi ya tano na ya sita, kwa maana nafasi ya tano Tottenham, nafasi ya sita Chelsea. Iwapo Tottenham watapoteza, Chelsea washinde, Chelsea watakuwa wanapanda juu ya Tottenham nafasi ya tano, na iwapo Tottenham watashinda, Chelsea pia wao washinde, nafasi ya tano na ya sita itakuwa inakuwa hivyo hivyo vile ilivyo kwenye kiwambo cha runinga yako. Lakini nafasi ya kwanza na ya pili hapo kiukweli tusiandikie mate, tungoje tu tuone matokeo yatatokaje.
Naam, Kiverenge, kwa chini ya dakika ama sekunde 30, ningependa uongelee ubingwa nani atatoa kati ya Arsenal na Manchester City, na vile vile uongelee vita ambavyo vipo baina ya Luton Town na Nottingham Forest kule katika kubakia ligi kuu nchini Uingereza.
Nafikiri pia Brian Mose ashakubali ubingwa umeenda. Shida tu ni kwamba sauti inapotea anapoongelea nafasi
Asijasema nafasi ya kwanza na ya pili, nimesema nafasi ya tano na ya sita.
anapoongelea nafasi ya kwanza na ya pili utamsikia sauti inapotea.
Ndio.
Lakini kwangu Manchester City mabingwa wapya wa EPL kwa mara ya nne mfululizo. Sheffield Luton, nafikiri Sheffield Luton, oh, Sheffield United na Luton Town.
Nottingham Forest na Luton Town.
Nafikiri Nottingham Forest wamecheza vizuri mechi iliyopita, wakajituma vizuri. Luton pia wapo sawa. Nafikiri Luton watamaliza juu ya Nottingham Forest.
Naam. Tukisonga mbele basi tuzungumzie hivi vita vya kupanda ligi kuu nchini Uingereza ambapo Southampton ni dhahiri shairi watakuwa wanacheza dhidi ya Leeds United katika vita vile vya kupanda ligi kuu nchini Uingereza kwa maana ya ile playoffs itakuwa tarehe 26 mwezi huu wa Mei mwaka 2024. Unapiga upato timu gani? Maanake msimu jana nafikiri timu hizi mbili zilikuwa katika ligi kuu nchini Uingereza. Nani ataweza kupata tiketi ya kuweza kupanda katika ligi kuu nchini Uingereza?
Nikiangalia akademia ya Southampton, kiukweli ni akademia ambayo inawatoa wachezaji wa aina yake, wachezaji ambao wanatoa ushindani ndani ya ligi kuu ya England, hata kama hawatakuwa wanachezea Southampton, wanatoka wanaingia kwa timu zingine. Hapa kiukweli Southampton inaenda kuishinda Leeds United.
Naam, tukisonga mbele basi tuzungumzie mlinda lango bora EPL, na ni kwamba David Raya ndio kipa bora msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024 katika ligi kuu nchini Uingereza, hajafungwa kwa mechi 18. Unamzungumziaje kwa ufupi?
Nafikiri David Raya amekuwa goalkeeper mzuri msimu huu tangia mpokonye Aaron Ramsdale nambari baada ya Ramsdale kupata jeraha. Nafikiri makipa wengi ambao huingia sana baada ya wale makipa wa kwanza huwa na ubora wake. Muone hata Petrovic baada ya kuchukua ile nafasi kutoka kwa Sanchez, Petrovic anafanya bora sasa hivi. Nafikiri David Raya ni haki yake tu kwamba amecheza, amekuwa goalkeeper mzuri, amezuia magoli kuingia kwenye lango lake. Kwa hivyo kupewa kwake kwa kuwa goalkeeper bora ndio anastahili.
Naam. Mchezaji chipukizi bora ligi kuu nchini Uingereza Cole Palmer, unamzungumziaje? Manake wengi wanasema kwamba ni baadhi ya sajili bora zaidi kutokea msimu huu katika ligi kuu nchini Uingereza kutokea Manchester City baada ya kusajiliwa na euro milioni 42.5.
Palmer angekuwa na wachezaji kama wa Manchester City wa kumletea mipira alafu yeye akuwa anamalizia, wangekuwa wanashindana na Haaland kwa katika kule kuendea kiatu cha dhahabu. Lakini kiukweli yeye kutoa taji la mchezaji ambaye anaibukia wa mwaka ni ilikuwa dhahirisha, ilikuwa ni ameisaidia sana Chelsea. Mchango wake ndio umefanya Chelsea sasa hivi iko katika nafasi ya sita.
Naam, tukisonga mbele basi tuzungumzie fununu za uhamisho kule bara Ulaya na tunaanza na Arne Slot ambaye ametia sahihi ama saini kuidoa timu ya Liverpool. Slot ambaye amekuwa mkufunzi wa timu ya Feyenoord sasa ataitumikia Liverpool kutoka Feyenoord, na pia Liverpool italazimika kutoa kitita cha euro milioni 13 kuweza kufidia timu hiyo ya Feyenoord. Tukisonga mbele basi timu ya Manchester United huenda ikalazimika kumpa kiungo wa kati wa Ureno Bruno Fernandes mwenye umri wa miaka 29 nyongeza ya mshahara kutoka kwa mkataba wake wa sasa wa pauni 230,000 kwa wiki ikiwa wanataka kumbakiza nahodha huyo wa kutokea taifa la Ureno. Kusonga mbele kabisa ni kwamba Manchester United wanataka dili ya bei iliyopunguzwa kwa Jarrad Branthwaite baada ya kuamua hawatakidhi bei ya Everton ya pauni milioni 80 kwa mlinzi huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 21, wako tayari kulipa hadi euro milioni 55. Mwisho kabisa, timu ya Newcastle United wanataka kumsajili mlinda lango wa Arsenal na Uingereza Aaron Ramsdale wako tayari kulipa pauni milioni 15 kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26. Tukimalizia kabisa, Brian Mose, kauli yako ya mwisho, ubingwa unaenda wapi? Funga kabisa.
Kauli yangu ya mwisho kiukweli, kocha wetu, kocha wa Arsenal Mikel Arteta alisema kwamba tuwe na imani hadi dakika ya mwisho. Narudia, kocha wetu, kocha wa Arsenal Mikel Arteta alisema tuwe na imani hadi dakika ya mwisho, na hiyo imani kwamba tutakuwa tunaweka imani upande wa pili, mechi ya West Ham dhidi ya Manchester City. Kivyangu mimi sitaisaliti Arsenal, tatembea tu na Arsenal hata kama watashinda ubingwa ama washindwe. Kiukweli Arsenal ndio timu yangu.
Naam, Kiverenge, maneno yako ya mwisho na labda kwa ujumla weekend itakuwa vipi?
Wikendi naipigia Man City upato, itakuwa ni ligi ambayo itakuwa ya ubora wake, kila mtu atataka kuitazama. Kwa hivyo naipigia Man City angalau kesho watoke na ushindi na wakuwe mabingwa wapya wa mara ya nne mfululizo kwa ligi kuu ya Uingereza.
Tuma salamu dakika 30.
Naam. Ningependa tu kuwapongeza mashabiki ambao wamekutazama. Kuna Wycliffe Mahonga, shabiki kindakindaki wa Liverpool, kuna Ian Nacho, kisha kuna Samuel Gaido. Tunashukuru sana, orodha ni mingi, siwezi wataja wote leo, lakini tunashukuru sana, tunawapenda zaidi ya upendo.
Naam, wanasema bana, ngoma ikipigwa sana basi kuumia kiwambo, basi hatutaki kuumiza kiwambo. Hapa katika Ulingo wa Spoti unafikia mwisho. Kumbuka kwamba tutakuwa tunaangalia matukio mbalimbali weekend hii, na kisha wiki ijayo tutakuwa tunaangazia tena kwa undani siku ya Jumamosi, bila kusahau vipindi vya Ulingo wa Spoti katikati mwa juma. Hadi hapo sina cha ziada. Kwa niaba ya wenzangu Brian Mose pamoja na Olive Kiverenge na wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, tunakutakieni mchana mwema. Nimesema kwamba kuonana ni majaliwa. Wassalam.